Ilikuwa naingia kwa simu na Eric Omondi akachukua line ya mzee, line yake hiyo ya pesa, then akafanya nini? Akamrudishia. Kumbe venye mzee alimrudishia tena, Eric Omondi akachukua line akaenda nayo. So kila kitu yenye ilikuwa nafanyia kwa hiyo line, nani alikuwa anajua? Eric Omondi, sio mzee. Kaenda kuangalia akaunti yake.
Welcome back once again to Kenyan Media YouTube channel, and as usual, I'm going to be your host, and thank you so much for your great support always on this platform. Now, my fellow Kenyans, I want you to watch this video until to the end because there is something important here that I want to demonstrate to you. We all know that the father of the late Albert Ojwang did a mistake by accepting William Samoei Ruto's donation rather than demanding justice for the late Albert Ojwang, his son. And that is the day that the people of Kenyans stop sending money to the family and also start distancing themselves to the family of the late Albert Ojwang. And as I'm talking to you right now, we all know that Albert Ojwang's father is now crying in the public that somebody swapped his SIM and withdraw the money that the people of Kenyans were sending to their numbers. Then Eric Omondi is now being accused behind all these matters. So on this particular video, I want to demonstrate to you what Eric Omondi normally does. Eric Omondi anasaidianga tu watu wenye wametrend kwa social media platform. That is the truth. Then here it was Eric Omondi normally do. Akiona tu wewe usha trend, uko na shida ya ukweli na umetrend Wakenya wakakuona, huwa anakuchukua na anaenda anachukua ID yako, wanaenda wanaregister line mpya na jina yako ili Wakenya wajue ni wewe ndio unasaidiwa, yet yeye ndio ako na hiyo simu. Sasa hizo anaenda na kurentishia nyumba, anakuweka kwa nini, how do we call them, Airbnb. Wewe unakaa huko, lakini yeye ndiye anakuanga na hiyo simu. That is the secret that you need to know. Yeye ndio anakuwa na hiyo simu. So the more mnatuma pesa, the more ana withdraw those money akiweka kwa account yake. Lakini wewe huwezi jua, wewe utajua ni pesa unatumiwa kwa simu yako. No, Eric Omondi huwa ana register a new line kutumia ID yako. Wakenya hawezi jua hiyo. Kwani nani anaweza tengeneza platform na weke namba yako, pesa ikuendee wewe? Unadhani Eric Omondi ni mjinga? That is what Eric Omondi always does. Akishaona wewe umetrend, anakuchukua na line yako na ID yako, hautakataa msaada. Then hizo pesa huwa wanagawana katikati. Hakuna cha oh ati tukidonate 2 million hizo pesa unapata zote. No, that is what Eric Omondi normally does. Huwa anabaki na pesa zingine. That is the business of Eric Omondi under Team Sisi kwa Sisi, but nothing else. You need to understand that one. So right now the name of Eric Omondi is trending on the social media platform venye ameibia the father of the late Albert Ojwang. And before we proceed with this analysis, I want you to listen to the statement of Eric Omondi recording what happened. Watch the video.
Than there.
There are a lot of lessons learned. We are learning as we move along, yeah? And the issue of Meshack Baba Ojwang is a very sensitive issue because even currently, our Jazika, they're still mourning. There's a lot going on within the family that we pray and hope they will sort. There are issues, it's a very sensitive national issue, yeah? And a lot is going on, yeah? But if I was to speak for Sisi kwa Sisi, our principle stands. I've spoken to the family, and there are a bit of, which every family has, yeah? There are a bit of issues here and there. But if I was to speak for Sisi kwa Sisi, our principle still stands, yeah? The money has to be sent to the victim directly. As I Meshack. So I managed to get the father, Again, public interest. Yes. Eric Omondi, Eric Omondi, kwa nini unalenga hii kesi? Eric Omondi, this is the one we need you. This is the one. So I looked for the father. I put his number. I have never seen anything like that. Of all the cases I've ever done, this was the one that shocked me. 6 minutes. Nilikuwa natoka Chiromo. I said bye to him. I was editing on my phone, nika post. By the time I was leaving the Chiromo gate, nikianza kupanda juu, nikaa naenda Waiyaki. My phone was buzzing. My comments. Hiyo simu imejaa. 6 minutes, 500,000. So, I'm trying to call him, I can't reach him because now Kenyans are calling him. I called one of his brothers, I think. Kaambia, hey, hiyo simu imejaa, mweke kwa M-Shwari. Hiyo tena imejaa. I said, do you have another number? Yes, we do. Nikaeka. Hiyo pia imejaa. This is in less than 30 minutes. Yeah? I called them. I told them, where is Ojwang's mother? Sema, ako nyumbani. Where is the wife? Ako nyumbani. Watoke saa hii. Na wanaweza fanya video? Hapana, watoke saa hii. I got them to come to Nairobi. The wife and the mother. I met them in hapa Lavington. Nikasema, now we're in a crisis. Wakenya wananiambia wewe uko disorganized. That issue came up again. Eric, can you be organized? Can you get us a national outfit somewhere we can, a pool where we can now? Hizi ni aibu za people want to say.
So that is the video of activist Eric Omondi. And that is how Eric Omondi always operates on his social media platform on Facebook. Wewe unadhani ati Eric Omondi anaweza, kwani it took Eric Omondi many years to build his career. It is true, to build his image, to build the platform. Wewe nyinyi mnacheza na Eric Omondi. That is what Eric Omondi normally does. Mtu asiwadanganya ati anawekanga tu hiyo namba hapo ati pesa inaendea kwa wazazi. No, those people normally go, normally went and oh, sorry, those people always go and renew the line. Sorry, register a new line. Na yeye anakaa na hiyo simu hapo. The more you send money, the more una withdraw. Ule naye ashamweka kwa Airbnb, he doesn't know what is happening. That is the business that Eric Omondi is doing. Nobody should lie to you that the money always go direct to the number. Hizo pesa zote zinaendanga kwa hiyo. No. That is the business of Eric Omondi. I know very well that many people did not understand. That is what Eric Omondi normally does. It is true that Albert's father is crying, but it is true, he did a very, very big mistake. I want you to watch this video.
Taso yangu nikapigwa simu, Mos, tuliona namba yako tukachukua. Lakini kabla uongee, sikia hii sauti. Akaweka. Akaniambia, nikasema Babu Ojwang sasa hii haki inamuoa. Akaniambia hakuna kitu yoyote yenye wangefanya. But akaniambia pesa ilikuwa inaingia kwa simu. Na Eric Omondi akachukua line ya mzee, line yake hiyo ya pesa. Then akafanya nini? Akamrudishia. Kumbe venye mzee alimrudishia tena, Eric Omondi akachukua line akaenda nayo. So kila kitu yenye ilikuwa inafanyika kwa hiyo line, nani alikuwa anajua? Eric Omondi, sio mzee. Kaenda kuangalia account yake. Akiweka pin, nasema nimeweka wrong. Na pin yeye ndiye aliweka.
Kuanzia 2001.
Akiweka pin yake ni wrong.
Kwa nini? Na si mlevi.
Na nikamuuliza mzee, hiyo kitu ilianza lini? Akaniambia boss, mimi nilichukua kama ni kitu normal. Lakini nimekubali, kumbe sina pesa ya ukweli. Ana hizi kitu jokes. No more so hakunaga jokes. Na hapa tuongea so yangu kunaga uongo. Eric Omondi atoke nje ambie wa Kenya, paybill yenye alitoa ya Babu Ojwang mpaka sasa hivi amempea pesa ngapi? Na pesa ngapi ndio iko?
Na Wakenya wamechanga pesa ngapi? Anaongea propaganda ya, anakuja na propaganda mingi. Na najua kila kitu ndiyo yako nayo. Mnakula mpaka pesa ya matanga. Wewe unaambiwa enda vaa mask, enda maandamano. Na mimi nilishindwa. Sijaiona maandamano imefanywa mingi. Ama justice imefanywa sana kama justice ya Ojwang. Kumbe ni wakora wanakula nayo, wanakula nayo. Hakuna maandamano wanaenda. Wanaenda kuibia watu pesa. Mzee sasa amekuwa na kijana yake. Amepoteza kijana, amepoteza pesa bado.
Tena mimi.
Na mtu anapanua meno anasema ati majenzi wamefanya vizuri kwa reverse pesa. Haya, wale wenye sio majenzi wenye walituma pesa, kwa nini wachukua pesa yao?
Albert's father did a very, very big mistake by accepting William Samoei Ruto's donation. And I told you on this platform that the money that was donated from William Samoei Ruto to the family, that money was to silence the family of the Albert Ojwang. Akaona tu 2 million pap. Akasema hapa hapana. Hapa sili. That money was to silence the family so that the family can stop crying on the social media platform. Wache hiyo maneno ya kukulia saa yote, unalia nini? That was the plan of William Samoei Ruto. Mtu asikudanganye. Ruto is a very, very clever politician, and that's the reason why he didn't want Eliud Lagat to resign as soon as possible, because he was having a good plan for the family, how we can silence, how we can sanitize this crime. Now may succeed. Nobody is talking about the case of the late Albert Ojwang. Kenyans have now distanced themselves because waliona kama baba mwenyewe ashasema William Samoei Ruto ni mtu mzuri kwa kuchukua kijana wangu kama wake. That is the day that Kenyans stop donating money to the family and also stop following up what is happening. They did a very, very big mistake. Albert's father is just like William Samoei Ruto. The way Ruto left 4 million votes and ran for 1 million votes in Nyanza region, then left 4 million votes in the Mount Kenya region. Wakenya wangemchangia Baba Albert Ojwang pesa mingi kabisa, even 50 million, kutumia ile account yenye Eric Omondi alitengeneza. Ni venye tu hakuwa anajua. Watu wangemchangia pesa mingi kabisa. He didn't understand. He was under pressure. He didn't understand. Sasa hii ndio ana realize, because the money that have been donated there is around 4.5 million. And the budget of the burial is around 4 point something. That one shows you that Albert Ojwang's father have just benefit from the house, because all the money that was donated is going to be spent in the burial. Hizo pesa zote zenye watu walichanga zinaenda kutumika huko kwa burial, because Kenyans stopped donating money to the family after what he did. Venye Gladys Wanga alienda akamdanganya, akapraise William Samoei Ruto, Wakenya pia wakakata mkono yao wakasema no. Instead of demanding justice, you are praising President William Samoei Ruto because of 2 million. Yani unaacha 20 million, 40 million, unaendea 2 million. Sometimes we don't know what is happening. See you in the next video. That one was his decision and we cannot talk about it. Hatuwezi condemn hiyo. Yeye ndiye aliamua hivyo kufanya biashara na kijana yake. It is true. Kwa nini alichukua pesa? Instead of demanding justice, yeye alienda akachukua pesa. Tuonane baadaye.